Okay, thank you for pressing play. Karibu sana katika Bongo Plus Updates. Mimi naitwa Lee CK Big Boy and karibu sana na kuletea updates kutokea kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambaye kupitia Insta story yake siku ya leo amedondosha moja kati ya caption ndefu ambayo pia ina ujumbe ambao nadhani unatamani kusikiliza ni kitu gani ambacho Harmonize amekiongea kupitia Instagram yake. Kama bado hujatazama, basi nakujuza kama ifuatavyo. Harmonize tunafahamu ana ile show yake ya Harmonize ambayo pia inatarajika kufanyika tarehe 25 Disemba ya mwaka huu hapa katika kufunga mwaka. Sasa speaking of that show, Harmonize ameweka wazi kwamba unajua katika show za wasanii hizi kunakuwa na ile mialiko kwamba nakualika mtu fulani ufike katika show yangu kama wanavyofanya wasanii kadhaa kadhaa katika show zao. Sasa Harmonize amesema kwamba show yake hii hapa haitokuwa na mwaliko wowote. Yani ana watu wengi sana ambao wanajuana nao na wote ni wa muhimu, kwa hiyo hawezi kumwalika kila mtu. Labda akialika kila mtu, yawezekana hiyo show nzima kutakuwa tu na mialiko ya watu na wala mashabiki hawataweza kufika. So yeye ameomba mwaka huu hapa nyie kama watu ambao mnafuatilia mziki wa Harmonize, lakini pia kama watu wake wa karibu, inabidi mtimbe wenyewe kwa kulipa viingilio getini, wala sio kwa mwaliko tena kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengine. Na hichi ndo kitu ambacho Harmonize amekiomba kwa kuandika haya hapa ambayo naenda kusomea aliyoandika kupitia Insta story yake. Ameandika hivi: speaking of my show ambayo itafanyika tarehe 25 Disemba, nimekuwa kwenye game miaka kadhaa. Nimefahamiana na watu wengi sana, wasanii, watangazaji, viongozi, wafanyabiashara mbalimbali. Nikisema nitoe mialiko kwa watu nusu tu, ukumbi mzima unajaa. Niwaombe tu ndugu zangu, nawapenda sana na imani support yenu, mnanipa support yenu sana. Round hii mnunue tickets, just show me love and how you support me. Let's do this. VVIP table za milioni 10 zimeisha. Zipo kuanzia saa 11. Tickets za kawaida zitapatikana rasmi kesho inshallah. Njoeni mnifariji. Na ameweka namba hapo ambayo kama utatamani kununua ticket basi unaweza ukawasiliana nao, lakini pia kwa wale wote ambao watakuwa wanatamani kuwa na zile meza za VVIP pia unaweza kuwasiliana nao kupitia namba hizo ambazo wameziweka. Sasa hii ni mpya kabisa kutokea kwa Harmonize. Tunafahamu wasanii wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivi, kwa sababu tumezoea wasanii wengi wanatoa mialiko kwa upande wa Tanzania. Kwa nje pia waga watu wote wanalipia kiingilio mlangoni. Sasa hiyo ni ya kwanza kutokea kwa Harmonize, lakini pia ya pili ni Harmonize ameweza kuweka rasmi sasa hivi. Tulikuwa tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa anamenejiwa ama alikuwa yuko katika mapenzi na Kajala ambaye kwa sasa hivi hawapo tena pamoja, lakini tunafahamu pia Kajala alikuwa ni meneja wa Harmonize kwa sababu alimtambulisha mwenyewe kama meneja wake, na baadhi ya kazi ambazo zimetoka kazi kama vile Deka, Kajala yeye kama meneja alikuwa kama msimamizi wa hizo kazi ambazo zimeweza kuachiwa, lakini pia show zake tofauti tofauti amekuwa akienda naye walipokuwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi imethibitishwa kwamba Harmonize na Kajala hawako tena pamoja, na kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, basi Harmonize pia ameweza kuthibitisha kwa kusema kwamba tarehe 25 ambayo itakuwa ni siku ya Harmonize pale Warehouse, ataweza kutambulisha meneja wake mpya kabisa ambaye atakuwa ni meneja wa wasanii kutokea katika record label ya Konde Gang Music Worldwide, rekodi yake. Na hii inatuthibitishia kwamba sasa kweli labda Harmonize na Kajala they are no longer dating. So wewe pia unadhani ni kweli hichi kinachoendelea ni unakiamini kwa mapenzi yote ambayo Kajala na Harmonize walikuwa wakionyeshana kupitia mitandao ya kijamii? Unadhani kweli zote zilikuwa ni drama tu? Kwa sababu story inayoendelea behind ni kwamba Kajala ameamua kuondoka baada ya matendo ya Harmonize kuonekana sio mazuri, na inahusishwa pia na moja kati ya video vixen ambaye alishawahi kufanya naye kazi kwenye Ameloa video, kwamba alishawahi kutembea naye na ni kitu ambacho Kajala ndipo alianza kuweka chuki zake binafsi kwa Harmonize. So dondosha komenti yako hapo, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize tarehe 25 Disemba mwaka huu hapa kufunga mwaka atatambulisha meneja wake mpya kabisa kutokea Konde Gang Music Worldwide. Lakini kitu chingine ni kwamba show yake hii ya Harmonize itakayofanyika tarehe 25 Disemba 2022 haitokuwa na mialiko. Kwa wale wote ambao wanategemea mialiko, hii hapa sio ya kwenu tena. Hii hapa itakuwa ni special kabisa, na utakuwa unalipia pale getini ama Nunua ticket kwa namba ambazo ameziweka, ama njia nyingine ni kwamba unanunua VVIP kwa wale ambao wanataka kukaa kwa groups watu 8 kwenye meza moja, basi milioni 10 table ipo. Na anasema kwamba waini kwa sababu table zitaisha mapema sana since hajaweka viingilio. Kuna watu wakubwa wanatamani kuingia katika show yake, so nadhani hizo meza zitachukuliwa mapema sana. Sasa hivi unaweza kawahi pia ili usiweze kumiss up show ya Konde Boy. Tunajua Konde Boy ni mtu ambaye anakuwa anaua sana kwenye upande wa shows kwa sababu ana vibe la kutosha. Mimi naitwa Lee CK, as I told you before, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Kama bado hujacheki pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK Big Boy. Thank you for your time.